KCB itakuwa inakipiga dhidi ya Northern Suburbs. Na kumbuka KCB wameshinda kombe hilo mara tano na pia wana nia sasa ya kuendea kombe hilo kwa mara ya sita. Mwanaspoti mwenza Jacinta Wambui alisuka taarifa hiyo na sasa tuipate kwa kina.
Naibu kocha wa timu ya raga ya KCB Mariko Mushila amesema kuwa maandalizi yao kuelekea kwa mechi ya robo fainali ya Kombe la Enterprise siku ya Jumamosi dhidi ya Northern Suburbs yanaendelea shwari.
Preparations are going well. They are, I mean, they've done about 48 weeks now training and reaching the highest level of competition and still now starting another competition. So we're preparing, but we're also now trying to look at their bodies.
Mushila pia amesema kuwa kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wao nyota kikosini ambao wanatumikia timu ya taifa kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 20 na ile ya Shujaa kutawapa fursa wachezaji wengine kucheza Jumamosi hii.
Yes, it's an opportunity for other players to step up, show, because sometimes you don't get that opportunity, but when the opportunity falls for you, then you have to take it with both hands. And being the first, I think the first time we've played Suburbs in a 15s competition, it's not going to be easy.
Jacinta Wambui, Runinga ya Look Up.
Alafu Solano, ukiangalia msimu jana, msimu ambao umeisha tamatika, msimu wa ligi ya kombe la Kenya Cup, KCB walifika fainali wakanyuka na Kabras Sugar. Angalau kombe la Enterprise kwa sasa ndo mwanzo tu nimeingia robo fainali. Kiukweli KCB unaiona unaonaje?
Kwanza ni mabingwa watetezi wa kombe hilo. Nakumbuka msimu uliopita kuweza kuwapiga hao hao Kabras Sugar. Wengi wamesema kwamba farasi huwa ni wawili katika timu za raga humu nchini, KCB dhidi ya Kabras Sugar, na tayari yameonekana na huenda pia kadhalika katika mashindano hayo yakaja tu ni fainali kati ya KCB na Kabras Sugar.